Inshallah leo tulikuwa na muhadhara hapa Tabata Kimanga, alhamdulillah umeisha salama, lakini kuna miongoni mwa neema za dada yetu huyu leo anaamua kuingia kwenye dini ya Allah. Takbir!
Allahu Akbar.
Dada yangu ulikuwa unaitwa nani jina lako?
Naitwa Ana.
Ana, tumia hii mic yako. Unaitwa nani? Ana. Ulikuwa dhehebu gani dada yangu? Pentecost. Dada yetu alikuwa Pentecost, leo ameamua kuingia kwenye dini ya Allah. Sasa dada Ana, utanifatisha mimi ninapokutoesha shahada na wewe utanifatisha. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu sio Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu sio Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Takbir! Inshallah leo tarehe 3 mwezi wa pili, dada yangu huyu ameamua kuingia kwenye dini ya Allah baada ya mkutano hapa, na mimi inshallah amesema yeye alikuwa anaitwa Ana na madhehebu ya Pentecost. Pentecost. Ngoja kwanza. Semeni wote Pentecost. Pentecost. Hili ni dhehebu la Assemblies of God. Dadangu, katika Uislamu kuna majina mengi. Unatakiwa uchague jina moja zuri sana. Jina dada yetu amechagua jina hili. Mwenyezi Mungu akujalie dada yangu. Mwenyezi Mungu akupe afya. Awape afya na Waislamu wanaoshuhudia hapa baada ya muhadhara kuisha. Na wale ambao wanaangalia chaneli hii dunia nzima, hizi ndio kazi ambazo mnatakiwa kufanya, na mnatakiwa mtoe sapoti kwa sapoti hao wanaosilimu na kuingia kwenye dini ya Allah. Inshallah dada yangu, Allah atakufanyia wepesi. Kesho unatakiwa uje upate cheti cha kusilimu. Tuseme inshallah. Inshallah. Wale dada zangu ambao wako hapa karibu, mnaweza dada yangu mkamtunza, mkampa sadaka zenu, wallahi itapendeza. Hebu nataka nione dada zangu, mtunzeni dada yenu. Kesho dada yangu uje hapa utapata cheti cha kusilimu. Inshallah tunaomba yule ambaye anaenda kumtunza dada yetu hapa, inshallah tunaomba inshallah. Kaka yetu amefika, anamtunza alichokuwa nacho. Mashallah. Takbir. Takbir. Haya ni matunzo katika Uislamu inshallah. Mwenyezi Mungu anasema kesho dada yangu ukija watakutunza, watakuletea mitandio, baibui na maua. Tuseme inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, inshallah twende nyumbani tuonane kesho. Salamu alaikum.